Ustadhi, mimi nina swali. Swali langu liko hivi, ninavyojua mimi tabia ni ule uasili, ni ile asili ya mtu ambayo ni kitu asili ambacho, yani tabia ni ile mtu ambaye ametoka nayo kwao. Sasa hivi tunavyosikia, sijui tabia, sijui kuna tabia za kuiga, sijui mtu labda ameiga tabia ya mtu fulani, labda inakuwaje?
Ndio limekomea hapo swali lako, si ndivyo?
Ndivyo.
Yaani kwamba waulizia tabia ni kitu natural kinachotoka nyumbani, alafu baadaye mtu akiwa na tabia mbovu, kwamba tabia hizi bwana, huyu atembea na fulani makaiga, ndio maana ameonekana na tabia mbovu, si ndivyo?
Ndivyo.
Sasa watu huwa wasema kwamba huyu bwana kuna tabia za kuiga. Sasa inakuwaje hizo tabia za kuiga na kati tabia mtu huanzia nayo nyumbani kwao, si ndivyo?
Ndivyo.
Hilo ni kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alieleza sema, almar'u ala dini khalili, almar'u ala dini khalili, mtu yuko juu ya tabia ya rafiki yake, mtu yuko juu ya tabia ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalilu, basi atazame mmoja wenu amtazame yule ambaye atamfanya rafiki, ama atazame mmoja wenu ni nani atamfanya rafiki, kwa kuwa ameshaelewa kwamba mtu yuko juu ya tabia ya rafiki yake. Sasa ikiwa kama twaelewa kwamba mtu yuko juu ya tabia ya rafiki yake, twaielewaje? Twaelewa vile kwa kuambukiza, kwa sababu marafiki, kuna marafiki wa aina nyingi. Marafiki waweza mpata rafiki ikawa ni mwizi, rafiki huyo akawa ni jambazi, rafiki huyo ni mlevi, rafiki huyo ni mwizi, rafiki huyo ni msengenyaji, rafiki huyo ni mzinifu wa kupindukia. Wewe ndio ukaungana naye, mathalani umeungana na rafiki ambaye ni mzinifu, na ukiangalia katika utandawazi wetu huu utazini tu na wewe utakubali. Ukiangalia katika utandawazi wetu huu tuliokuwepo nao, na wewe utaiga, kwa sababu utandawazi huu usipokuwepo na yule mtu anamuita demu, usipokuwepo na demu wenyewe wanakuona mshamba, watu wanakuona mshamba. Ndio utandawazi tuliokuwepo nao huu. Sasa ili uonekanike wewe ni mtu kutoka huko Marekani huko, usionekanike wewe ni mtu mshamba, ili uonekanike wewe umezaliwa hapo Washington, hapo katika jiji la Marekani, ile nchi ya Marekani, basi mpaka uwe na demu, sio mke, uwe na huyo watu wanamuita ni kwa Kiswahili chetu kutasema ni hawara au mzinifu, ndio onekana. Sasa na wewe hutokubali kuonekana mshamba, utalazimisha sasa kwenda naye maisha, lazima nawe ukatafute ni mwanamke kwenda kuzini naye. Sasa ndio maana kuna watu wamefikia kwamba ukitembea na mzinifu na wewe utakuwa mzinifu, ukitembea na mwizi na wewe utakuwa mwizi, kwa sababu wewe muda wote uungana na mwizi. Mwizi hana plani zingine zaidi ya kwenda kuiba, atafute kwenda kununua bangi, atafute kwenda kununua unga, ndio kazi yake namna alivyo, aende akanunue unga, abwie, apate kulewa, ndio kazi ya mwizi. Sasa wewe muda wote ndio rafiki yako, muda wote ndio rafiki yako, alafu hakuna athari ya yule kubadilika. Kila siku yeye anazidi kuvuta bangi, kila siku azidi kuvuta bangi, azidi kuiba. Basi fahamu kwamba na wewe utaiba, kwa sababu ni wangapi katika jamii yetu tunaoishi, hata katika miji yetu, wangapi walikuwa na tabia nzuri walizolelewa na makwao na wazazi wao, alafu kisha walivyotoka nje wakaenda kuungana na hao marafiki waliowapata, ikawa mtu amthamini rafiki kushinda mamake. Na rafiki mwenyewe basi sio rafiki wa mambo ya dini, ni rafiki ambaye ashughulika sana na swala zima la kuiba, kubokora, kudhulumu. Basi na yeye akawa ni hivyo hivyo.
Sasa Mtume aliposema almaru ala dini khalili, alikuwa na maana kubwa. Maana yake ilikuwa ni kwamba tabia inaambukiza, kwamba yule rafiki yako kama ana tabia mbovu na wewe waweza ukaathirika. Basi unachotakiwa tu jitahidi, kama utakuwa na rafiki ambaye mwenye tabia mbovu, kaa naye, lakini kwa kumlingania. Usije kaa unakaa na rafiki mwenye tabia mbovu alafu umekaa naye tu. Tumeelewana vizuri eh? Unaweza kukaa na rafiki lakini mwenye tabia mbovu, lakini wewe umekaa naye tu, yule rafiki hana msaada wowote kwako wewe. Sana sana aweza akakuchota akamwambia, hebu ingia bwana kwenye hii arosto, arosto hii ina raha yake, ingia jaribu bwana arosto. Unajaribu bwana, jaribu mirungi, unajaribu mpaka utakuwa ujiulize, jiulize tu kitu kimoja. Hivi yule mlevi yule kabla ya kulewa alijihisi kitu gani kwenye mwili wake, akaona kitu hicho kapungukiwa, ili kitu hicho kiwe vizuri mpaka anywe pombe? Au yule mvuta sigara, mvuta bangi, kwani alijihisi nini kabla ya kuwahi kuvuta ile bangi? Kwamba akaona kwa kitu hichi hapa siwezi kukaa vizuri mpaka nivute bangi, maana alijuaje utamu wake? Lakini sasa ni marafiki, yani ni makundi. Elewana? Sasa Mtume aliposema almaru ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalilu, basi atazame mmoja wenu yule ambaye atamfanya rafiki. Sasa utakuwa uzingatie ni nani wa kumfanya rafiki, tusije ikawa kila mtu amuona rafiki, kila mtu rafiki. Yule ambaye umeona ajikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndo afaa wewe umfanye rafiki. Alafu pia Mtume ametufundisha sana, kwa sababu angalia maana ya huo rafiki, kama hivyo tusemavyo, unakuta marafiki wengine si wema kwako, wema utawaona wako na huo wema huu wakati ambao wana maslahi kwako wewe, ndio marafiki wako hivyo. Yaani kuna marafiki wengine ili awe ni rafiki yako mzuri ni pale kipindi hicho na wewe una maslahi, alafu ile maslahi yakikuondoka rafiki huyo akukimbia. Sasa huyo sio mzuri. Sasa kabla ya kumfanya rafiki yule, kabla fata agizo la Bwana Mtume, falyanzur ahadukum man yukhalilu, kwa sababu kuna marafiki wengine kutokana si wema marafiki hao. Mathalani una pesa ama ni mwajiriwa sehemu fulani ama ni kiongozi sehemu fulani, basi kuna wengine wanakuganda, ndio kama misemo ya sasa wenyewe wanasema chawa, anakuwa ni chawa wako huyo, yuko pamoja na wewe siku zote, lakini angalia siku zile pesa zikikata, angalia siku kwamba umefukuzwa katika kazi yako uliyoifanya, basi unakuta hao wote wanakukimbia. Ndio maana kuna mwanazuoni naye akwambia, la ta'dudil maula sharikaka fil ghina walakinnama al maula sharikuka fil udmi, usimdhanie rafiki kuwa ni yule mshirika wako katika ule utajiri, kwamba yule ambaye uko na wewe katika utajiri, kwamba yani wewe mwenyewe umerithi mali za baba yako, basi umempata washikaji, mnakula tu pesa, mnakula tu pesa, mnakula tu pesa, ukamwona yule ndio rafiki. Siku hizo pesa zikiisha, alafu anakukimbia. Sasa wewe sio rafiki. Rafiki mzuri ni yule ambaye yupo na wewe katika shida na raha, kwenye raha yupo na wewe, kwenye uzuri yuko na wewe. Na yote kwa yote tukizingatia haswa haswa ni kuhusu suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika marafiki ufahari wako wewe utakuwa ujifakharishe kwa kusuhubiana na mtu ambaye anajiegemeza sana, anamtegemea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mtu mwenye adabu nzuri kwa watu, mtu mwenye hekima nzuri kwa watu, mtu mwenye busara kwa jamii. Ndio inavyotakiwa. Sio wewe waenda ungana na rafiki na kati ule rafiki wajua ni mfedhuli wa maneno kwa wazazi wake, ni fedhuli wa maneno katika huu mji, alafu wewe ndio wamfanya rafiki, kisa tu ukoo wake ni maarufu. Hapana, itakiwa usuhubiane na mtu ambaye atakuwa ni mzuri katika jamii, kwa wazazi, mwenye adabu iliyokuwepo nzuri. Maana Mtume pia akasema almaru ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalilu, kwa sababu aliyajua hayo. Kuna tabia ambazo mtu huwa anazifuata kulingana na marafiki zake, kulingana na yani hata mtu aweza badilishwa dini na mwanamke au mwanamke akabadilishwa dini na mwanaume kabisa, kwa sababu ya huo urafiki tu.
Sawa, kwa kusuhubiana naye yule, basi afike kipindi mtu abadilishwa dini kabisa. Sasa lazima utazame ni nani wa kumfanya awe rafiki yako katika hiyo ndoa, sio mahusiano ya kuzini, mahusiano ya kindoa. Mtu lazima umtafute rafiki yako kwa sampuli hiyo. Tumeelewana vizuri eh? Nadhani hili tutakuwa limeeleweka. Walkamalu lillahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.